Septemba 25 ya mwaka 2021 imekuwa ni siku kubwa sana na ya kukumbuka kwa klabu ya Yanga, ambapo waliweza kung'amua ushindi dhidi ya timu pinzani ama watani wao wa jadi, nazungumzia klabu ya Simba kwa ushindi wa goli 1-0. Na mashabiki wa Yanga tunatambua ya kwamba jana walikuwa na mzuka kinoma noma, lakini pia msemaji wa timu hiyo hapo ambaye anajulikana kama Haji Manara aliweza kuonesha furaha yake kwa kuzunguka uwanja huko akiwa amevalia vesti tu, ambapo mashabiki walikuwa wana furaha kubwa sana kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii kwa kuondoka na ushindi huo hapo. Sasa tuachane na hilo hapo. Baada ya ushindi huo hapo, kunaye msanii ambaye pia ni mwigizaji anayefahamika kwa jina la Aggy Baby. Huyu mwanadada bwana amekuwa akitrend kwa mambo tofauti tofauti, ikiwemo lile suala la yeye kuweza kudai milioni 500 kama mahali ya kuweza kumpata ili mtu aweze kumuoa mwanadada huyo hapo. Sasa kupitia Instagram account yake Aggy Baby bwana ametoa ofa moja ambayo imewashtusha wengi na maoni mengi ya mashabiki pamoja na wasio washabiki wa Yanga yametiririka kwenye posti hiyo hapo. Aggy Baby bwana amesisitiza ya kwamba kutokana na lile suala lake la yeye kutaka milioni 500 kama mahali, ametoa ofa kwa moja ya wachezaji wa klabu hiyo hapo ya Yanga anayefahamika kama Fei Toto, na amesisitiza ya kwamba Fei Toto ndiye mchezaji wa klabu hiyo ambaye alifanya Aggy Baby aweze kuhama kwenye klabu ya Simba na kuingia kwenye klabu ya Yanga. Sasa kitu ambacho amekiongea humu ndani ni kwamba ametoa ofa hiyo ya kupunguza ama kutoa dau hilo la milioni 500 na kuweza kumkabidhi Fei Toto kwa bure kabisa. Na taarifa hii imeambatana na kipande hicho cha video ambacho mwanadada Aggy Baby ameweza kuzungumza hayo yote, ikiwemo suala hilo la kumpa ofa mchezaji huyo hapo Fei Toto kwa mchezo ambao ameucheza siku ya jana kwenye mechi hiyo ya ngao ya jamii dhidi ya Simba. Hebu msikilize kwanza Aggy Baby hapo alichokiongea, then tutarudi hapa.
Wananchi wenzangu, mimi kama Aggy Baby pamoja na thamani yangu yote ya milioni 500, lakini leo natoa ofa kwa mchezaji huyu mmoja tu wa timu ya Mwananchi anayeitwa Fei Toto, kutokana na umahiri wake mkubwa alioonyesha siku ya jana pale uwanjani. Huyu ndio amenifanya mimi nimehama kutoka Simba na leo niko Yanga, as you can see, timu ya wananchi. Kutokana na kile alichokionyesha jana, basi nataka nitoe tangazo kuwa nasitisha ile ofa yangu niliyoitoa ya kulipiwa mahari ya milioni 500, lakini hii ofa nampa Fei Toto popote alipo, ili tangazo naomba limfikie.
Naam, nadhani umemsikia vyema kabisa Aggy Baby na ujumbe wake ambao ameutoa. Hivyo basi kama umepata taarifa hii na una uwezo wa kumfikia Fei Toto, ni vizuri kabisa ukashare link hii na kumpa aweze kujua ni kipi ambacho Aggy Baby ameweza kumjuza. Usiache kusubscribe channel yetu hii hapa ya YouTube, na maanisha Msasa Media, kwa taarifa nyingine kali zote za kimichezo, lakini pia burudani. Lakini pia kuwasha notification button ni kitu cha muhimu kabisa, ili tu tutakapo upload video nyingine ama taarifa nyingine kwenye channel hii uweze kujuzwa na kutambua ya kwamba Msasa tumekuwekea kitu kingine ambacho kitakupendeza na kukuburudisha. Tupo kwenye mitandao ya kijamii pia kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter tukijulikana kama Msasa Online, lakini pia tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Usituache nasi hatutakuacha. Msasa kisasa zaidi.